Wapo ni wamama wengi tuliolishiwa mashamba, hatujaona chochote malipo, hatujalipwa. Baadhi ng'ombe wameshakula wamemaliza. Tumemshukuru Mungu tu, tutafanya nini? Kadri tunavyozunguka kwa viongozi hatusaidiwi. Mimi ikiwa mojawapo ni mama mjane mlemavu, lakini nimelishiwa ng'ombe usiku heka 3 pamoja na majirani zangu tuliopakana wote tumelishiwa.
Tutatulie migogoro ya mipaka ya kijiji cha Madoto kwa sababu wenzetu wanatuingilia bila sababu maalum. Tukiwauliza wanasema hii ni mali ya serikali. Hawa wafugaji ubaya wao wanatulishia mashamba yetu usiku. Ukienda asubuhi unakuta shamba lako limeliwa. Ufumbuzi hamna. Ukenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti anakupa go ahead uende polisi. Ukifika polisi pale inapigwa dandana au ufugaji sijui kilikwenda sijui kilirudi, matokeo yake ufumbuzi hamna.
Migogoro imeshamiri sana kwenye maeneo ya wafugaji. Serikali inatenga eneo lakini haitangazi kwenye gazeti la serikali. Migogoro ya Kilosa ya wakulima na wafugaji yanasababishwa na ufinyu wa ardhi, kutokana wanakuja watu kutoka Dar es Salaam, anahozi heka 400 za kulima.
Hakuna mwenye haki juu ya mwingine. Mkulima hana haki juu ya mfugaji na mfugaji hana haki juu ya mkulima. Na nimelisema hili kote na hapa nalirudia na nitalirudia sehemu nyingine. Hakuna mtu anayelima shamba lake ili liliwe na mifugo. Hakuna. Mkulima analima ili avune, analima mpunga avune, analima mbaazi avune. Hakuna anayelima ili mazao yake yaliwe.